Madari nisaidie, napoteza damu hii, nisaidie madari.
Mama, unajisikiaje?
Watoto wanaongea maneno makali. Ah, shit.
Nawaomba mrudishe moyo, msameheni baba yenu. Mi mwenyewe nishamsamehe, nimelia, nimechukia, lakini pamoja nao yote machungu niliyoyapitia mimi, nyinyi tena ni madogo. Sasa naomba tu msamehe, na yeye ni binadamu, saa nyingine aliteleza au shetani, sijui. Kinachotakiwa hapa ni msamaha, tusameheane, maisha mengine yaendelee.
Mama, yaani tabu zote tulizozipitia,
Pamoja na
huyu mzee amekupa nini?
hajanipa chochote, yaani hata hiyo 200 yake sijaipata hapa. Tumeongea maneno tu,
Kawezaje kuubadilisha moyo wako?
sio ameubadilisha, na yeye ni binadamu, eh?
Hangu.
Mama, si unataka kuwa maarufu kama yeye? Si unataka kuwa maarufu kama yeye?
Mimi umaarufu nao.
Sawa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Alafu hivi unajisikiaje kumwacha mtu mwenye mimba ahangaike? Unajisikiaje baba?
Madari nisaidie, napoteza damu hii, nisaidie madari.
Mama, unajisikiaje?
Watoto wanaongea maneno makali. Ah, shit.
Nawaomba mrudishe moyo, msameheni baba yenu. Mi mwenyewe nishamsamehe, nimelia, nimechukia, lakini pamoja nao yote machungu niliyoyapitia mimi, nyinyi tena ni madogo. Sasa naomba tu msamehe, na yeye ni binadamu, saa nyingine aliteleza au shetani, sijui. Kinachotakiwa hapa ni msamaha, tusameheane, maisha mengine yaendelee.
Mama, yaani tabu zote tulizozipitia,
Pamoja na
huyu mzee amekupa nini?
hajanipa chochote, yaani hata hiyo 200 yake sijaipata hapa. Tumeongea maneno tu,
Kawezaje kuubadilisha moyo wako?
sio ameubadilisha, na yeye ni binadamu, eh?
Hangu.
Mama, si unataka kuwa maarufu kama yeye? Si unataka kuwa maarufu kama yeye?
Mimi umaarufu nao kwa kupitia watoto wangu, si umemaliza shule.
Sawa. Kwani sisi hatuwezi kukusaidia mama mpaka huyu mwanaume? Hatuwezi.
Sikiliza mwanangu, kama umaarufu mtaupata kupitia nyinyi mnapopata kazi, na mimi umaarufu naupata, isipokuwa binadamu tunaenda mbele na tunarudi nyuma.
Mjomba, uncle, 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 rudisha pressure.
Msameheni.
Huyu ndo mama, huyu ndo baba walietengeneza dunia. Mungu atakulipeni nyie. Kila jambo ukifanya mategemeo kwa Mungu ndiyo yanalipa. Dada kasema maneno mengi kushinda nyie. Dada kalia sana na shemeji amelia sana. Ndani ya kulia kwao Mwenyezi Mungu michozi yao ndio inapeleka. Kama atakuwa analia kwa unafiki, Mungu anaona. Na kama atakalia ndani ya haki, nyinyi lazima mkubali. Tumwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sawa? Kama anazungumza uongo na Mungu wake. Akizungumza ukweli na Mungu wake. Si mesi wangu. Tumtoka mbali, tuombe uhai ndani ya dunia hii. Mwenyezi Mungu sisi atatupeleka wapi? Sawa? Mimi naomba kitu kama hicho. Mimi naomba kitu kama hicho.
Dori, mimi na uhakika ninachokinena, na uhakika ninachokisema. Wanangu, fungueni boksi zenu za ufahamu kama alivyowajuza mama yenu. Mimi ni baba yenu, nitabakia kuwa baba, lakini narudia tena, naomba mniwie radhi, hasira huwa hazijengi.
Sawa, kama mama ameamua kukusamehe, haina budi sisi kukataa kukusamehe.
Yes,
Nahitaji nini?
Ndio nimekwambia mimi siwezi kumsamehe baba. Siwezi.
come on dear.
Siwezi.
Akamsamehe tu, anasia kwanza.
Sikiliza mdogo wangu, haijalishi awe ni baba yetu au ni mtupita njia tu, wacha tumsikilize, anahitaji nini kwenye maisha yetu.
Hivi Dori, Unajisikiaje kumuita baba mtu ambaye yaani hajaku?
Hey, shut up! Ni baba yako. Umenitusi mara ya kwanza nimesikia, nikaacha tu. Tena unaendelea tena kunitusi mwanangu.
Sikiliza nikwambie,
Baba yako mimi.
usimkomee dada yangu.
Doli, maneno gani haya?
Ndo kwanza umekuja umetujua leo unaanza kutukoromea hivyo.
Doli,
Sikiliza Doli, Doli, pumzika.
Dorcas, nawaomba ili na mimi labda nitumie mamlaka yangu.
Haijalishi.
Eti mimi hapa ni mkubwa wenu, nimesamehe, nimepitia magumu, nimepitia maumivu, lakini nimesamehe. Sawa, pamoja nao yote sijayaangalia. Nyinyi ndio nimewalea mimi, machungu niliyoyapitia nayajua mimi, hamjayafikia nyinyi, msameheni. Sawa, ninachokiomba msamehe baba yenu.
Sameni baba yenu mimi.
Mimi ndio najua huyu ni baba yenu, nyinyi hamjui chochote, si ndio? Mlikuwa tumboni, labda mngekuwa mmeshazaliwa mko wakubwa kubwa angalau, lakini hamjui chochote. Kona waomba, tumeelewana? Dorcas, nawaomba sasa, mimi ndio niko chini ya miguu yenu, baba yenu ndio huyu hapa, atasema mkasalimie kwake, kwa mama yenu wa kufikia mtaenda. Nyinyi ni watu wakubwa sasa hivi, hamna mtu atakayewababaisha, hamna mtu atakayewatesa, mna akili zenu, ni wasomi, hamna mtu wa kuwababaisha. Msameheni. Sio kwamba labda tuna njaa sana kwa sababu yeye ana hela, hapana. Tumeamua ubinadamu. Mungu anasema samehe 7 mara 70. Unaposamehe na milango mingine inafunguka.
Ya, ya, ya.
Umeelewa?
Sawa mama.
Wanangu, mimi ndio yangu hayo, nimemaliza. Baba yenu ndio huyo hapa. Dorcas, naomba ukali wa maneno uishie hapo.
Sawa mama.
Utakuja kumpenda baba yako saa nyingine na mimi ukanichukia. Sasa hivi unasema kweli umpendi, inawezekana ukampenda zaidi ukanichukia tena mimi. Lakini mimi ninachokiomba upendo, umoja na ushirikiano, hamna kitu kingine.
Mama Dori. Dori, kuna jambo alikuwa amenigusia kwamba nataka niwape nini katika maisha yao.
Ndio.
Kwanza wanangu, mpaka sasa hivi nishanunulia nyumba yenu ya kisasa kubwa tu, na ufunguo nitamkabidhi mama yenu. Lengo langu nikae na nyinyi kwa usalama, ipatikane amani, upendo, mshikamano. Nafsi zenu zitapokuwa zimetakasika juu yangu vizuri, basi hata mkitaka kusoma nchi za nje, mimi kwangu haina shida.
Kusoma washasoma, wamemaliza, labda maisha tu mengine.
Okay,
Basi mimi nadhani tuwasikie wao kama wamekunjua moyo kukusamehe au la, kwa sababu hata tukiongea maneno yakajaa gunia kama hawajaridhika tunakuwa hamna tulichokifanya. Doli unaitwa, si ndio?
Ndio.
Labda wewe kwa upande wako unasemaje juu ya hili?
Kama mama mwenyewe amekubali kusamehe, haina budi mimi mwenyewe kuendelea kukazania, ila nitajitahidi sana kusahau, japo ni ngumu, na ajitahidi kutenda mema, na nashauri ambao wa baba kama huyu ambaye anajiita babangu, si vizuri kukataa watoto, kwa sababu wanakuja kujitokeza watoto washakuwa wakubwa, madhara yake ndo haya.
kweli mwanangu,
Sawa. Wewe Dorcas kwa upande wako kuhusu kumsamehe mzee unasemaje?
Mimi hapa nimemsamehe tu kwa ajili ya mama yangu. Nitamuita baba, yani mradi tu.
Yaani wewe mwenyewe ndani ya moyo wako, manake umeshindwa kabisa kukunjua moyo wako juu ya hili, manake wewe katika hii dunia hujawahi fanya kosa, ni malaika.
Nishaifanya kosa
Kwa hiyo ulipofanya kosa wenzako walishindwa kukusamehe.
lakini sio kosa kubwa kama alilofanya huyu baba.
Kosa kubwa ni lipi na kosa dogo ni lipi? Au dhambi kubwa ni ipi na dhambi ndogo ni ipi?
Najua hamna dhambi kubwa wala ndogo, dhambi zote ni sawa.
Na maanake pia msamaha ni sawa, si ndio? Kwa hiyo kama umeshawahi kukosea na ukasamehewa, maanake wewe pia wanaokukosea unatakiwa kuwasamehe
Sawa, nimemsamehe.
kutoka moyoni
Ndiyo, kutoka moyoni.
kabisa kabisa.
Ndiyo. Kabisa.
Wao wanangu we.
Mama, na wewe kwa upande wako msema yameisha.
Baba, mi sina neno lolote, nishasamehe, sina kinyongo. Labda atakapoenda tena kinyume, hapo tena atanikwaza kwa mara ya pili.
Mama Rosi ameisha.
Mzee Kisamvu, kwa upande wako
Mimi natoa shukrani sana swala hili kufika katika hatua hiyo, na kwa niaba ya dada alivyozungumza hivyo na watoto wamezungumza hivyo, mimi nasema ndio katika msamaha, tutaendelea maisha yaendelee kwenda mbele. Hali yakosea basi Mwenyezi Mungu amnusuru asirudie tena.
basi nadhani mngepeana mikono ili tumalize, ili kama tumeshafikia hatua nzuri.
Oya, nianze na mwanangu kwanza, Dori wa kwanza. Shemeji, asante sana.
Kumbatiane jamani, tufurahi.
Ah,
Kushindana wanaweza, ila kushinda hawatoweza. Mimi naitwa King Ivan 17 kutokea Maabara ya Mahusiano. Itakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipomshukuru mwanangu wa zamani na wa siku zote, meneja Selenge nyuma ya kamera na kila hatua ya jambo hili mpaka tumefikia hapa leo, watu wanashikana mikono. Kipekee nitahakikisha ile nyumba ambayo mzee amesema hawa ni ya kwao, wanakabidhiwa na wanaendelea na maisha yao mengine. Maabara ya Mahusiano ni sehemu ya kuelimika, kuburudika na kuchukua hatua. Hivyo kipekee ni kushukuru wewe ambao umechukua muda wako kwa kutazama kipindi hiki tangu tunapoanza mpaka tunafikia hapa leo. Mzee wetu ameweza kupata furaha na amefurahia, manake bila shaka utarudi kule Arusha ukiwa na furaha, si ndio mzee wangu?
sana sana sana.
Na kila mmoja wetu si ana amani.
Naam, amani kubwa sana.
Amani.
Mungu atulinde.
Nikushukuru mtazamaji wa Maabara ya Mahusiano, na hapo mbele na kuwekea video ambayo tutaenda kuona mzee anawakabidhi watoto wake nyumba ambayo ipo kule Masaki, ambayo alisema ipo special kwa ajili yao.
Yeah.
Ivan 17.
Yeah.
T.
Unaniuma moyo yaliyonikuta, yani siamini na tena najuta. Rafiki yangu ndugu yangu nilivyomkuta na bebi wangu kitandani kwenye shuka. Jamani siamini, simanzi moyoni, nimekosa nini mimi? Kanitenda hadharani, mimi nipo hatarini, mapenzi ndo nini nini nini? Kikulacho kinguoni mwako, yani rafiki yako ndiye adui yako. Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako ndiye adui yako. Penzi konyo konyo, mapenzi mapenzi konyo konyo, mapenzi mapenzi konyo konyo, mapenzi mapenzi konyo konyo, mapenzi siyataki tena.
Na mi mwenzenu nilimpenda kinoma, usiku silali, mchana joto na homa, yani najiuliza ni kipi kwako sijafanya, ukanisaliti ukaenda deti na mwana tena, yani ulijua kwamba yule ni mwanangu, yani kama ndugu yangu, inumiza moyo wangu kichaka, ila sitokulipa japo moyo na sita na sita, yeah. Kikulacho kinguoni mwako, yani rafiki yako ndiye adui yako, yeah. Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako ndiye adui yako. Penzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi, siyataki tena.
Ayo Pop, Ivan 17, Selenge, respect my brother, Mu Talent the Killer, Kinda my G,
Orito Angel.
Ivan 17.
Yeah.
T.
Unaniuma moyo yaliyonikuta, yani siamini na tena najuta, rafiki yangu ndugu yangu nilivyomkuta na bebi wangu kitandani kwenye shuka. Jamani siamini, simanzi moyoni, nimekosa nini mimi, kanitenda hadharani, minipo hatarini, mapenzi ndo nini nini nini. Kikulacho kinguoni mwako, yani rafiki yako ndiye adui yako. Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako ndiye adui yako. Penzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi.